Did he really knock him in the mahoos?
Yeah. In the who?
Mayai zako ukimaliza kujie.
Umenivunja njwanga. Ati sasa hiyo ndo boxing. Sasa lakini buda, ni kama hiyo ndo boxing hii Kenya. I wish I knew manze.
Kujia mayai zako mbili.
I just wish I knew. Kumbe zile rules mlikuwa mnanipea ni za kunipima, kuniingiza vako, si ndio? Usicheke na mimi. Unacheka nini? Umekuwa goshodo nini? Cheki unacheka aga inatingisha kitanda. Huyu jamaa ni nani huyu sasa? Unacheka hii. Tingisha hadi kwegda. Ah.
Ukimaliza kuongea kujie ndio ukujie mayai zako.
Hai babu ndio.
Leta unyang'anya hapa wewe. Wamdemni wangu jo. Wamdemni wangu.
Eh. Pia wewe ulisoma kweli?
Ndio, wewe kwani hujasoma?
Ah. Wewe umesoma shule gani hiyo?
Hujasoma.
Eh, wewe ni hivi. Kama hii ndio familia jo. Majembe umelost.
Wewe ndio umelost.
Majembe umelost.
Bro,
Umelost na nywele zako.
Ah.
wewe ndio umelost na jwanga zako.
Kama hii ndio bibi yangu ilikuwa, huyu ningempiga mabare mbaya. Huyu sasa ningekuwa namfunza, huyu ningekuwa nimemuua. Huyu ningekuwa nimemuua saa hii. Kumbe ndio maana alijua kitu amekutuma.
Ona, ona. Try at own risk. Try at own risk.
Kumbe alijua amekutuma nini. Ndio maana alikwambia huyu jamaa ukitaka kumweza mpige njwanga.
Try at own risk.
Lakini uko na bahati. Uko na bahati sana ulipiga mali sikuwa nimejua.
Babu ona, ona. Ah.
But now I know. Kama but me I just wanna ask Boxing Federation, is this really boxing? Mi nataka tu kujua hiyo swali moja.
Wewe acha ufala.
Was this really boxing?
Game yetu ilikuwa vurugu, acha ufala.
Ama boxing inafaa kukua hivyo?
Game ilikuwa vurugu na kwanza ulipigwa.
Oh, so vurugu haikuwa na rules, si ndio?
Na kwanza ulipigwa tumbo. Haya kujifanya ulipigwa jwanga.
Ngacha kuniambia najifanya na mayai ni zangu.
But kia kia kia.
Kwani ni uko na mayai zangu?
Nakutambua kwa kufanya kipindi refu. Kujifanya tu hivi. Eh, babu you are the best of the best.
Na nikasirisha hata nasikia mayai nimewekewa zikimwagika tena.
Usiki.
Acha ujinga, acha nijiekelee. Huwezi ona kitu ingine kama si njwanga.
Unasema aje mwanangu?
Kwani uliona hii njwanga yangu ni refu sana unaidai nini? Hakuna boxing ulifanya buda. Na kama ulitaka street fight ungeniambia.
Nipape simu yangu nikuonyeshe. Wewe ulipigwa, wewe ulipigwa kama mwizi.
Kama ulitaka street fight ungeniambia unataka street fight.
Wewe mwenyewe ulipigwa kama mwizi.
Ndio maana nilisema ref asikue kwa hiyo game. Nilisema ref asikue kwa hiyo game. Sikusikia ref akiongea ati kuna ref.
Wewe ulipigwa kama mwizi wewe. Wewe mwenyewe nilikuhurumia.
Na sasa we jua, mi nimekwambia kama hujazaa zaa mapema juu sasa boxing
Unasema kuna boxing nilifanya. Na walikuwa nakimbia kwa uwanja.
hakuna boxing
Na walikuwa una
na kupiga. Hakuna wewe
sana sema hii ni nini?
unapigana kama mdem. Sasa kati yako na mdem nani nyang'anya?
Ati mbavu, ati mbavu, piga umbwa, piga umbwa, watakushika watu wewe, watakushika watu. Hizi game ya wanawake, hizi game ya wanawake wewe babu.
Mimi nataka unionyeshe ukinigonga njwanga. Mimi nataka unionyeshe ukinigonga njwanga peke yake.
Sa train baba. You have one month to train.
Mi sasa check kwanza, hata nikuulize. Na sasa uko tu realistic. Hizo ni BBL ulidua ama ni kwegda tu?
Wewe unapimana na mimi. Biblia na
Na hiyo kujifanya.
Acha kunini.
hiyo ndio ilifanya nikupiga. Unajua hiyo mambo. Wacha nikwambie.
Hizo ni kwegda ama BBL?
Wewe mambo ya Biblia ndio ilifanya nikupiga.
Uniambie tu juu mi sijaona na mwanaume unapigana unapiga msee mwenzako njwanga.
Mimi najua nyang'anya ndo anapenda njwanga.
Acha nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu.
Unarukia njwanga.
Hiyo mambo ya bibi yangu ilifanya nilikupiga kama mwizi.
Koda ukadai kuingia ingie nini?
Hata yangu silikuwa, mbona kupiga hiyo jwanga yangu? Na ulikuwa na chance ya kunipiga.
Ngoja ule wewe nikaa uko nyang'anya. Mbona urukie njwanga yangu mzee? Ulikuwa na intention, si ndio?
Si wewe ni fara, jua ni fara. Wewe unadhania mtu unachukua nyanga.
Ngoja, ulikuwa na intention.
Unadhania mtu aje unachukua nyang'anya wake.
Ngoja, ulikuwa rada.
Una expect utoke hivyo.
Kwa hivyo hizo kwegda zijakuja hivyo, si ndio?
Wala kudanganya, ulipigwa tumbo, wala kudanganya. Watu si wajinga.
Tumbo gani? Tumbo siku hizi iko kwa njwanga.
Si ndio hii?
Tumbo iko kwa njwanga chini.
But I'm testing Dushko.
Tumbo unajua hiyo kitu, mbona unajua hiyo kitu nilipigwa?
Let me show this people. Do you know what today? Today everything I'm speaking, I have the proof.
Yes, exactly.
Yeah.
Now go on, okay?
Wewe una mtu mgonjwa, mgonjwa na
No. Let's just continue in English, kindly, kindly. Let's just continue in English. So,
Hebu anything I mai more mamlaka.
just continue in English.
Ona, Kenya mnatuonyesha mambo.
Just continue in English. No. Don't speak in Swahili, kindly, kindly.
Huyu ndio ule msi alikuwa mgonjwa kweli kweli.
No, you started English.
Alikuwa anasema hivi tembea.
Hey, bro. Hey, bro.
Bana wa Kenya tusibebe ufala.
No, you started English, right?
Kenya msibebe ufala. Unaye anaonyesha sympathy ati amepigwa njwana na ile kujifanya anajifanya.
No, speak in English, kindly.
Wese yangu.
Ah, you wanted us to speak in English, right?
Wewe English yako ya primary na kudanganya unajua kizungu.
Bro, you wanted us to speak in English, right?
Yeah, what do you I mean? I speak in English. So what?
Now, see, no, don't bite yourself, bro. Don't bite your lips.
Sorry?
Don't bite your lips, okay?
Sorry?
I'm saying, okay, I'm saying, just speak in English.
Sorry? Oh yeah.
Don't bite your lips.
If you see yourself as a man, stand up there and speak with me kama umekaa chini.
Yes. I know, like, just create a straight sentence, bro. What's wrong? You don't know what, like, who are you, man?
But umoja, do you know what you still surprised me with?
Uh-huh.
You are pretending that you are sick, yet you are sober and you are strong.
Okay, okay. I just want to ask you one question. No.
You are healthy, but I wanted to make you unhealthy.
Did you do? No, okay, now let me ask you one thing. Are you a girl or a boy?
Ask me, bro. Unauliza kenye unaona.
No, because me, I can see you have ass and hizo kwegda.
Unauliza
The kwegda were like, hmm?
Or like what? Hebu finish your sentence, bro.
Bado nakuja kazi yangu.
Wewe enda pen resolution nikupe data. Acha kusafa hapa.
Umesema hata univunje njwanga bado nataka tu kuona sura yangu. Kwani ulinoki design gani wewe?
Sura ilibaki, sura ilibaki. Unajua sura nilikuwa nataka niharibu.
Wewe ulishavunja mayai umefurahi.
Uko na bahati sikupata hiyo.
Ulisikia vile kilo ina uzito.
Uko na bahati ya ilikusaidia. Sikupata time ya sura.
Hiyo ya siku hizi, oh, siku hizi kichwa iko kwa bolingo chini, si ndio?
Edgar ilikusaidia ningekuinua. Unajua hii kichwa.
Siku hizi headgear inavaliwa kwa njwanga, si ndio?
Unajua my idea yangu ilikuwa ni kuseparate your head from your body.
Hebu ngoja ngoja ngoja.
Unaona, kuseparate your head from your body.
Si body, sema body. Sio body. Hiyo ni nini?
Bwana sikia, huyo ndo mtu mgonjwa. Wewe anaongea hivi na nguvu.
Hiyo ni nini? Kwani hujui hata kingoso?
Huyo ndo mtu mgonjwa.
Hiyo ni nini?
Wewe anaongea hivi na nguvu. Eh, akiwa live. Hii Kenya mnatuonyeshaga mambo saa nyingine.
Iko hivi. Wewe sikia nako na unanisikia?
Content creator. Mbona wewe ulikuwa mgonjwa?
Sasa message iko hivi.
Unasema ati body, sema body.
Message iko hivi. Wewe umefurahi, wewe cheka tu, wewe toa meno.
Niambie.
Lakini iko hivi. Kama hiyo ndo boxing, ukiniambia boxing inafanyiwa hivyo, sawa?
Wewe hata tuende UFC.
Ukiniambia boxing.
Ama next time tupange UFC. Tuone kama utatoboa.
Okay. Sasa hii wiki imekuwa tu ya watu kuruandana, watu kutandikwa. Arsenal, Liverpool. Ui. Sawa. Mbavu Destroyer. Ah, anyway, tulikuwa tuna support mi kwanza nikiwa mmoja wao nilikuwa na support Mbavu Destroyer. Anyways, mpaka saa hii still na make sure nimesupport Mbavu Destroyer mpaka tuone pe Watu wana penye Majembe atampeleka. Ni sawa tu, watu wamekubaliana na hii wiki venye imeisha kila kitu. Arsenal and Liverpool Mbavu Destroyer.
Yes, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa shirikisho la ugatuzi wa Nairobi. Mwana mpotevu umerudi. Ni uchungu sana sababu kuna mtu atakwambia. Unasikiaje hapo ndugu yangu? Unasikia ni kama watoto wanafanya fanya hivi kwenye damu? Acha mambo mingi Mosiria, tuache mambo mingi. Ati Tibronje. Tibronje kamawe. Eka dawa buda, usibororonje, eka dawa, usikuwe nyang'anya. Eh, ni uchungu sana sababu kuna mtu atakwambia. Eka dawa. Ni uchungu sana, hakuna dawa. Acha kubororonga, eka dawa, eka dawa.
Obinna has lost the plot. Anasema Mbavu na Majembe wako na rematch State House. Not only that, anasema istreamiwe kwa YouTube ya Prezo, kwa platform za Prezo. So ikwe watu wana attend the fight at State House, na wenye wana live stream wa live stream kwa account za Ruto ama za State House. And I can only reference, like, back in the very golden days of the Roman Empire, when they wanted to calm down the people, that's when they would throw Colosseum fights. They'd have gladiators fight so people can stop concentrating about what was going wrong with their nation at that time. So taking it to State House brings that sort of imagery to me. It looks like a PR campaign now. It looks like cheki vile Ruto anasupport wase hadi au wanapigana State House. Cheki vile umse ana support sports, obviously atawalipa, si aliwalipa the last time, atawalipa. And he talks about this bigger grand plan to do it in all the counties and on all levels. Na mastori nyingi zenye kweli kweli ni disappointing because it all comes off as PR for the Prezo. I don't think I need to explain why that's wrong. Do you think it's wrong?
So Mosiria anasema hii vita ya Mbavu na Majembe ilikuwa fixed. Like hii ni kitu yenye ilikuwanga pre-planned. In fact, hata winner na loser ilikuwa pre-planned. According to Mosiria, anasema wakati yenye alisikia Majembe na Mbavu wanaenda kupigana na akajua Majembe ni boxer lakini Mbavu sio boxer, alienda akatafutia Mbavu trainer. Lakini immediately after that, wakati yenye Oga Obinna alisikia that Mosiria ametafutia Mbavu trainer, of which hatujawahi kuona Mbavu akitrain at any particular time, lakini tumeona nani akitrain? Majembe. Mbavu alikuwa anashindanga na content creators, akishinda tu kwa hivyo akitoa videos akisema vile amejaa ngori, lakini Majembe alikuwa ana train. Ilikuwa fixed. Fixed aje? Majembe anastahili apigane hii vita na Mbavu, na Mbavu hajatrain, lakini Majembe amefanya nini? Ametrain. Wakati ni wanapigana wanapigana wanapigana, ikue that Mbavu atagongwa sehemu yake ya siri, aanguke chini na akujiwe na ambulance. Akiamka aseme amejaa ngori. Kwa nini? Kwa sababu aligongwa mahali penye match hafai akuwa anagongwa, kwa sababu alikuwa amateur. So apatiwe nafasi ingine ya kurudi kupigana tena. Akirudi kupigana tena, more tickets, more money. After that inasemekana Mbavu ashinde kwa hiyo vita. Akishinda kwa hiyo vita, ikuwe sasa 0-0, waende final, another one ya kudetermine the winner. So hii vita yote ilikuwa fixed, hakuna hapo hivyo ati kitu yenye ilikuwanga ati undetermined.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Afifits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo.
Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obinna wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akasik sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obinna ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obinna ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted. Na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost, nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa. Script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa wenye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo, ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa. Instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na Muwest. Na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakuanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi. So the whole thing is a script. Next utaona Obinna amesema sasa kutakuwa na rematch ama vurugu continues, ndiendelee kukulia, eh? Kwa sababu hii pesa yote hii, ile entrance mmelipa, hizi vitu zote zile makampuni zimekuja kwa meza, hiyo ni pesa anatengeneza. I hope hiyo pesa atapeleka kwa charity ya Children's Home, asaidie wale maskini wa kwa street aweze kuwatoa. Basi hapo tutaruhusu wa Kenya muendelee kulipa. But the entire thing is a script. The entire thing is a script. Kama wanataka basi tukue na game ingine, let it be handled by professional. Wacha Obinna akuje na mtu wake amtrain, wacha boxers wengine wa train wa compete, ndio tukuje kuwa na finali ni nani mshindi. Lakini hii ya kusema ati ni hao wawili, wacha sasa ikuwe ni professional boxing, wale experts wa take over warani kitu, kwa sababu the entire thing is a script, and that's why these guys made sure that they have kicked me out of it. But I don't have a problem. Nilisema ni sawa, nimeiondokea. But what I want to tell my brother Obinna, you don't dig your brother's grave while you thinking that you are destroying him. I left it, na mimi nilikusamea kwa hiyo propaganda zako, lakini usikaifanyia mtu mwingine hivyo. Na ndugu yangu Mbavu Destroyer, I wish you all the best. Najua hujaumia, ni hiyo nini hiyo script. Amka, kama unataka kuwa boxer ndio train ukuwe boxer. Kama unataka kuwa content creator na earn out of it, I wish you all the best. Go and do it. But msituletee hivi vipindi mna hype, mna hype, alafu mnaleta script. Inakuwa sasa ni match fixing. Eh? Yote hii ilikuwa ni game ya watu wapoteze pesa wenye walikuwa wamewekelea bet. Eh? Na hapo unajua utakulia. Kuna mtu atakulia hapo. Eh? So let's do professional boxing. Mi nakuanga ni mtu straightforward, and I will not sit down and watch Kenyans being conned, because this is a long con game.
Ni vipindi, ni sarakasi. Wacha tukue kama ni vipindi, mseme ni vipindi kuliko kutuletea vipindi alafu watu. That's why I didn't attend. I chose not to attend this race because I'd known about it. I chose not to attend because already I knew this is a script. I was told by insiders of Obinna. Obinna anafikiria ati yeye ako na watu wanaamini sana. Insiders walinipea na nika confirm na insiders wa hizi timu zingine. So nikasema hii ni vipindi, siwezi enda ku waste time yangu huko Kasarani kuwatch vipindi yenye iko scripted ndio watu wakulie. Kama mnataka real boxing, let it be conducted by professionals. Na msipoteze pesa yenu wale mnaekelea. Hii ni vipindi.